Ya mchezaji wa 12. Yeye lazima ajitoe, nipo Simba na yeye yupo. Sasa yeye kama Simiyu timu ije kanda ya Ziwa, yani mfano ije Tabora akose, ije Bukoba akose, ije hapa akose, haiwezekani bwana. Atatembea huku kote kuhakikisha anaenda kupata raza, na kama unavyojua Simba sasa hivi ubaya ubwela, lakini unapata soka safi kabisa.
Anawapiga fix, anawapiga fix, anawapanga huyo, anawapanga.
Ye mwenyewe anajua huyo.
Wewe takwimu unazionaje?
Anajua ye mwenyewe anajua yeye.
Anaelewa?
Ukiangalia kikosi cha Simba cha mara kwanza alikuwa anasema kaukankuvae Nazareth Upete, lakini ukikiangalia sasa hivi kikosi cha Simba kila mchezaji, kocha amekuja Fadlu akasema nyie mliocheza kule nyinyi subiri, sema Shomari wewe
Alikuwa anasema hivyo. Subirini. Valentino Noma yupo.
nataka cross ndizi. Mohamed Hussein subiri pale, Valentino Noma yupo pale, Abdurazak Hamza alikuwepo akamwambia endelea kupumzika kwanza.
Yupo. Karabo yupo.
Pumzika
Kalabo Chefondo. Lakini akatoka na Fabrice Luamba Ngoma, akatoka na Diblo Fernandez Mavambo.
Mavambo.
Leo na Lateba juu pale, Chaza huwa nyuma yake. Winga moja Chasambi, winga moja Aweso. Bwana we.
mpaka unaonelewa yenyewe
Dakika 15 ile utatoa utoe unipe kwanza, tukobize na kimataifa. Baada ya kutupa tukasema mechi imeisha.
maisha
Hatutaki.
Ikawa inapigwa bolu laini laini tu, tunakata dodo za msimu tunakula, kata dodo za msimu tunakula.
tunakula
Hii ndo Simba, burudani lazima uipate. Tumekubaliana Simba hii ya ubaya ubwela, tumesema kwamba kujisemea mpogolo, kila mchanya tamai kunungu kolwayo, kila atakayekanyaga mavi basi atanuka kisigino chake.
atanuka
Ndo hii tukasema na hapa, si unajua hawa wamekuja watoto wadogo, mechi tano wameumia.
Ndio.
Tukasema usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mdogo, mkubwa mwenzako hakuna. Mwisho wa siku umeona kilichokuwa hapa. Mji tumeusambaratisha. Sasa hii gharika tuloiweka hii itakuwa kubwa hii ujue.
Kweli?
Ala, itakuwa kubwa hii.
ishi gari
Kwa nini?
Wana Mwanza unawaona hawa hawataki uchawa. Timu yao imekuja kwenye uchawa.
Sasa hivi
Timu yao imeingia kwenye uchawa na wao hawataki uchawa.
inapotea.
Timu inaporomoka hiyo. Wana Mwanza walitaka hii timu iendelee na iendelee, lakini kwa matokeo ya viongozi wao
wanaifanya timu ipotee.
timu itapotea. Kwa sababu wewe utaona Ngogo akija hapa na maji ya kunywa watampa, watashirikiana huku maji hayo moja wanapeana.
Kwa nini Ngogwe? Ndugu yao
Si ndio chawa, wameingia kwenye uchawa.
wana
Mimi nilikuwa naipenda Pamba, ndio maana hata ile hamasa ya kuchangisha Pamba ya Mwanza nilikuwepo kwenye hamasa na mimi tulitoa sapoti na jezi nilivaa, nyie mashuhuda.
ndio na jezi ulivaa. Ndio.
Na sio moja, nilivaa nyingi tu.
Blue ulivaa, nyeupe ulivaa.
Lakini baada ya kuingia kwenye uchawa nikasema hawa hawafai. Baadhi ya kiongozi wao akawaingiza kwenye uchawa. Nyie huyu atakusaidieni hivi na hivi. Jana umeona mambo ya hovyo kabisa kwenye mpira.
Hayafai, hayafai kwenye mpira, hayatakiwi.
Hayatakiwi. Alafu mtu anakaa kwenye vyombo anasema oh, mimi waonyeshe picha hivi na hivi. Wewe unamkamata kocha unampakiza kwenye gari.
Uliwahi kuona eh?
Unatumia vibaya askari wako. Kwa nini? Haitakiwi. Vitu vya ovyo. Timu inafanya mazoezi, mpe muda wake. Akimaliza, mbona wao wamekesha kwenye uwanja, si hatujaenda kufanya.
Hatujaenda kokote, wamekesha, wamewasha moto, wamefanya kila kitu.
Tumewaacha. Simba kubwa, kamwambie mkuu wa mkoa, Simba kubwa kuliko mkoa wake na yeye mwenyewe.
Usiniambie.
Simba kubwa
Nakwambia, si umeona nimechukua pointi 3 hapa ninaondoka. Haya, si nimechukua, nimeongezea kuliko yeye mwenyewe na mkoa wake.
Simba kubwa kuliko Mwanza.
Simba kubwa.
Tarehe 27 Mzaramo.
Kwa sababu hao wanaowaongoza pia wako wengi. Simba. Sasa huoni kwamba Simba kubwa kuliko mkoa wake?
Mwanza hii.
Yeah.
tungewaachia wamvamia, wangemvamia, lakini tukamwambia acheni kijana, kesho tunamaliza
Haiwezekani.
Sawa, Mzaramo Bravo anakuja hapa Mwangola huyu pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Majibu yapoje? Huu ndio ulikuwa mchezo wa mwisho bwana.
Hapa tulikuwa sasa wachezaji wananyosha viungo, lakini pointi 3 lazima tupate. Ndio maana hata leo na Lateba hujaona akifanya ile mikimbio ya nguvu. Hata yule Mkwala striker refu kuliko goli akaambiwa hapana, una kazi kubwa.
Una kazi, toka nje.
Kwa sababu tunakwenda sisi kwenda kufanya makubwa siku ya tarehe 27 na tunakwenda sasa kufungua rasmi.
Hamasa.
Ukurasa
Tunaenda kufungua rasmi ushindi wa magoli mengi. Bravo ajipange. Anapokuja huku ukifanya mchezo anaweza kuondoka 6. Si tunasemaga sisi.
Sawa, zile mlizofunga pale zinarudiwa.
Sisi ndo waanzilishi wa kufunga magoli mengi, timu yenye uhakika. Sio timu iliyokuwa haina hata gari, haiwezi hata kupanda gari, wanapanda lori, sijui timu hata uwanja wake wa nyumbani anacheza hapo hapo, sio sisi.
Simba imefanya makubwa bwana, ndio maana inaigwa. Wewe leo mwandishi hujui kwamba Simba anaigwa na Yanga?
Anaigwa
kila kitu, kila kitu anaigwa. Simba anaigwa kila kitu. Kwenye hamasa wewe ulikuwa shuhuda. Si walikaa na Kumbahenga wakasema akifanya hamasa ya kutembea wapigwe viboko na wenzake, au sio? Sasa hivi si mnyewe mnashirikiana kila siku, mna gwaride wanatembea kufanya hamasa Unaona?
wenzio leo sokoni pale.
Unaona? Ndio maana mimi nakwambia hawa watu hii kimataifa walikuwa si wakati tunacheza. Unajua sisi tuna club bingwa 4. Hapo tunashiriki club bingwa 4 robo finali. Yeye anayo hii moja. Kwa hiyo ina maana sisi tukisema wakubwa sisi wakubwa. Hii wao kuja wakati mara kwanza wanakuwa wanasema oh, mwaka robo mwaka robo, tukaja kugundua bwana ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata ile chai ndio mtihani. Sukari wapi, kijiko, mkaa wapi, majani ya chai wapi? Mwisho wa siku anaenda kula nani, anaenda kula mahindi. We ngedere apite barazani kwako anaenda kununua sukari, utakubali? Hilo yoyo utakalopiga unadhania si anarudi polini mbio?
Kumbe anatapatapa.
Hii ndio Simba mama. Asante sana.